Mweka manyasi
Ya kuzuia jua.
Ya kuzuia maji yasinini yasipotee mengi kwa sababu ya jua kali.
yasipotee mengi.
Sasa nyasi
Yale maji chini watakurekodi na spika.
Maana kwa mamwambia akasema ngojea mwanzo tueleze kisha tu.
Waweza chukua spika.
Aha, hii ni mwepo.
hii ni apple tree, tufah.
Tufaa.
Inshallah.
Tunda ile star tutakwenda kuonja.
Sasa tueleze hizi nyasi hizi. Naona kwenye miti mingi kuna hizi nyasi.
Nyasi
Kwa nini yani?
hii kizungu anaita mulching.
Mulching sana.
Mulching husaidia maji kupotea kwa sababu ya miale ya jua kutopotea.
Kutopotea ama kutopotea.
Sawa. Sasa kama hii kama imewekwa maji, ukitoa hizi nyasi zina miba, ukigusa mchanga chini
Sana.
Unyevu.
huwa kuna unyevu wa maji.
Kipigwa na jua direct apotea ndio.
Sana.
Sasa huu ndio
Na tuseme hizi za maji sio hizi. Na tuseme mwaka mzima kuwa hakunyeshi mvua, mwamwagilia maji tu hizi peke yake, zitakuwa ama zitakufa?
naam zitakuwa maanake
Na zitakuwa sawa sawa na bila kunyeshwa na mvua, ama zikipigwa na mvua zinakuwa tofauti nguvu zake?
kwa tuweza sema kwa miujiza yake Allah, maji ya mvua yana rutuba nzuri kuliko
Yana tofauti.
Oh, kwa hivyo hata hizi ukinyesheza na maji bado vile vile mnahitaji mvua kwa sababu ipate kuwa na nguvu na
maji haya. Na
Ama utanyunyiza maji mengi zaidi. Itabidi utumie maji mengi.
oh, tu maji mingi zaidi, na hivyo hivyo bado haiwezi kuwa kama mvua pia.
lakini kwa mvua haiwezi, lakini ya huisha miti, maanake ukiangalia hata ukiangalia maeneo yote hapa, ukiangalia surroundings kumekauka,
Haiwezi kuwa kama mvua. Angalia tu
Haya, kwa kando kweli.
lakini kwa vile pia tunafanyia hii drip irrigation, hii button irrigation inasaidia.
Inasaidia
Ndio maana kwa sasa wana majani bado yako green,
bado kuna ina majani kwa green mashallah, hata migomba ukiona pia
migomba ukiangalia iko green, kwa sababu ya
hata miujiza ya Mungu. Kinyeshe kukote uona green na hujapanda kitu.
kuhuisha.
Kubadilika kwa green kote.
kukinyesha tu ile siku moja tu,
Kinyesha tu mvua moja tu yatosha kufanya kote kwa green.
naona vile kuna rutuba ya maji kila mara kila mara.
Ndio matufaa mengi ile pale.
Kuna mmoja pale pia, mashallah mashallah, takwenda na
Na huu ni mti gani?
Tufaa bado
bado ni tofaa,
Oh, bado ni
mchanga lakini.
hii bado ni tofaa.
oh, yule na majani yake ya labda nitafaa.
Huu pia ni tofaa, amezaa mmoja,
Inshallah. Na mimi si wanaona kama mitofasi nchi zingine ni mikubwa miti yake.
Ya za kukiwa midogo sasa enda kukipanuka.
itapanuka. Hii kwa sasa ina ni mwaka
Ndo nauliza hata ikianza hizo nchi zingine, maanake kama vile Tak naona sana miti yake ni mikubwa.
na
Sasa ni michanga lakini ya ikiwa michanga bado.
Oh, hata kule kwao pia kwa vinaanza kuanzia ikiwa ni midogo. Oh, jamani nimeshangaa kwanza nilipoingia.
Alafu pia kulingana na utafiti wasema mwaka wa kwanza na pili huwa ni kustawisha hii
Mti stem.
Mti.
mti wenyewe na ninio yake, mizizi yake.
Mizizi.
Sasa kwa sasa mazao si sana, ni kung'ang'ana, uangalie mti usipatwe na wadudu na kuipa
Oh. Oh. Oh, na lazima umwagilie dawa kwa kila.
dawa pia watamwagilia. Naam,
Kabla yani kutoa matunda na baada ya kutoa matunda.
naam, kuna dawa zake
Kwa hivyo ina maana ile kabla unahifadhi mti na baada inahifadhi matunda.
matunda. Naam,
Inshallah.
alhamdulillah, kwa sasa ukiangalia miti yetu
Rutuba sana.
ina rutuba. Kuna wakati ilikuwa na nitatafuta sijui katapata na maradhi ilikuwa imeshika hii miti hii ilikuwa na maradhi, lakini mashallah mashallah, kwa sasa tumefaulu.
Oh, miti nini? Yapo.
Ile ni mti gani?
Naam, gani
Tupamani.
Ina apple mashallah.
ni apple pia bado.
Kwa hivyo hii angalia neema, sisi tumeweza kuona ikiwa nje ya nchi. Ndio mwanzo mimi pia kuona mti huu maisha yangu, sijawahi naona kwa TV tu. So nimetaja taki maana yake ndio wanaona ni sana.
Sasa kwa sasa hii yenye yatoka, okay, Mungu antu
Yes. Alhamdulillah kwa hivyo. Oh, yani alikuwa haifai kutoka yani.
kutoka ni sawa, lakini kwa sasa huwa haina nguvu, matunda yake pia saa zingine huwa madogo.
Oh, lakini huwa haiwi na nguvu yani.
Kwa vile pia kwetu ni mara ya kwanza, ndio bado pia twazidi kusoma. Naam, naam,
Soma vile mjawahi fanya.
Sijawahi kuona mti wake ule tu maapple.
twazidi kusoma.
Hata ndo mimi ndo naambia. Na mimi nimeshaona ni mikubwa kwenye TV.
Utakuwa
Lakini kumbe naona mbele ikiwa midogo inaanza kuanzia kuanza midogo mpaka iwe mikubwa.
Utakuwa sasa
Huwa kama hivi mara nyingine, sio?
hii yote
Huwa kama hivi eh?
wa mkubwa kama mchungwa vile.
Huwa mkubwa.
kama mchungwa. Tutakwenda angalia michungwa pale juu.
Oh, kama mchongo.
Ndio nilikuwa nataka kuambia, yani kulingana na kusoma soma siku hizi ajua uzuri mitandao pia.
Ah, sawa. Ah. Mitandao iko sana sana.
Nimeangalia jamaa wasema mwaka wa kwanza na wa pili jaribu kivyovyote kustawisha mti wako.
Ah. Sana. Ah. Mwaka wa kwanza na pili.
Mwaka wa kwanza na wa pili ukipata ahlan wa sahlan,
Baada ya hapo
Ndio hii support sasa pia isivunjike.
lakini sasa baada ya hapo itakuwa
Itakuwa strong.
strong. Maanake sasa ukiangalia kama hii sasa haiko strong. Kwa nini?
Ah.
Lazima support, na haya matunda yazidi kuwa makubwa.
Oh, kubwa.
Sasa ikiwa makubwa kama haina support,
Itabidi kati.
itavunjika.
uzito utavunja mti.
Ah, sana.
Unaelewa?
Mashallah, na uzaa kabla hajakomaa huyo.
Mashallah.
Tafikiri labda leze kwanza.
Ni mwaka, ishapita mwaka. Ah, ni mwaka.
Yote ni mwaka.
Mashallah. Oh, yote ni ya mitini. Na kwa nini umefikiria hii matunda, kupanda hii matunda kwa wingi?
Matunda naweza sema tulifanya itakuwa kama research.
Ah.
Kuna shamba lingine mashallah, mchanga wake rutuba yake nzuri, Chuluni, tukapanda ile makudhumani.
Sana. Chuluna. Ah.
Makudhumani. Kwa bahati nzuri au mbaya, ya kule akawa kidogo si matamu, lakini ya hapa mashallah hata tunayo. Kama yatakuwa bado kuna yenye yako tayari takatia mjaribu,
Oh. Yako.
Maajabu lakini la mchanga tu.
ikawa mtamu sana.
Ah, ni mchanga.
Sasa tukaona tumejaribu mahindi yamekataa, tukajaribu
Oh. Ndi imekataa. Sana.
Maharagwe.
maharagwe yamekataa, tukasema acha tujaribu
Oh, ndo baadaye ndo mkaja na fikra.
ya kuweka matunda na
Ah, ni kuonesha kwamba jambo fulani likikataa usivunjike moyo, jaribu lingine, jaribu lingine.
haswa
Na hiyo
Ah, hiyo ni kitu muhimu katika
tena bado kwenye
na pia
maisha yako.
field ile ile, shamba lile
Ah, shamba
katika
lile.
lile lile.
hiyo tumefeli na tukafeli, hatukuvunjika moyo, tuliweka avocado miti 100 ikafeli yote, tumerudisha tena mashallah, tumejirekebisha sahii, tutatembea pia mtaona avocado iko chini,
Wala mkuvunjika moyo. Subhanallah. Oh, kulikuwa na kosa fulani. Ni avocado pia. Ntoka.
Na hizi
tumepanda sahii mwezi wa sahii tuko mwezi wa pili, itakuwa miezi 3
Oh.
hii mbegu ya green hamjaijaribu?
kutoka tupande.
Mjaribu ya red tu.
Tujajaribu ya green. Lakini kama yani kumaanisha yote itafika, yaweza fanya.
Yaweza kubali, zafanana.
Naam.
Lukman.
Sasa tukidhania ma apple labda yana hali fulani ya hewa baridi ama nini, kumbe hata huku kwenye majua na nini pia yafanya.
Kabisa.
Na wao sema
Kwa hivyo ardhi haina shida, shida ni maji, sio?
Ardhi pia yachangia
Yaani kuna baadhi ya vitu vaweza kumea mahali fulani, baadhi haviwezi kumea hata ukifanya vipi, kama hewa yake ikubali.
na lakini pia ardhi kama sasa hapa tuweza kwenda pale chini, labda niwaoneshe ardhi yetu iko vipi hapa kwa shamba.
Kwa huku tuseme, kwa hii ardhi ya huku Kitui, kitu gani hakiwezi kumea?
Naam. Hakuna.
Basi maanisha ardhi ya huku ni nzuri, kitu chochote yani chaweza kukubali. Na je, ni hivyo ardhi zote ama kuna ardhi zingine za chagua?
Tofauti ni
Kwamba kuna baadhi ya sehemu vitu fulani haviwezi
itakuwa
ile mimi naona inachangia sana ni weather.
kumea? Hewa, mahali kama kwa baridi sana, joto sana.
hewa. Ona. Sasa mchanga wetu ndio huu ustadh.
Mara
Hii inaitwa maram.
haibebi maji pia.
Haizuii maji, changamoto yake ni hiyo. Na pia kuna katika miti kuna ile, kama wakumbuka tulifundishwa labda tukiwa shule, kuna zile taproots zile za kwenda chini, ule kwenda chini.
Sio ule udongo mwekundu hiyo. Sawa, nini mzizi wake waenda kutafuta maji, sio?
Sasa enda kutafuta maji. Sasa ule mzizi ufika pahali ukashindwa kupenetrate kupita kwa sababu ya ardhi ni ngumu.
Kugumu ndio.
Umeelewa? Sasa hiyo pia ni challenge, lakini alhamdulillah
Kitu chochote kama yakubali si mbaya.
katika kujaribu ni hiyo katika kujaribu. Migomba ndio mashallah imeshika vizuri.
Kwa nini imechimbiwa ndani migomba? Ama
Wakati wa mvua maji mengi yataweza kusimama kwenye mgomba. Maji mengi yatasimama, migomba ataka maji mengi.
wakati wa mvua.
Sasa wakati wa mvua yasaidia.
Sasa hii ndio.
Hii yaitwa
Button irrigation. Button.
Maana yake
Waweza zoom hapa kidogo ukaangalia. Hii mpasuka kidogo.
button.
Tofauti yake ndio hii.
Oh.
Tumia example hii hapa.
Kama kuna nyingine. Naam. Hii
Hii hapo ustadh.
Nimeshaanza kula. Pale hapo makubwa sana basi.
Tamu mashallah. Mazuri sana. Kama una harusi yako keke, ushafurahisha waliohudhuria.
Kidogo ueleze kwa nini ustadh hiyo sema button.
shika.
Mashallah. Shika button.
Sasa hii ustadh utoa maji hivyo na uweze ipimia. Ukapimia ukafungua
Oh, yatoke mingi kidogo.
itoe maji kwa wingi. Sasa hiyo ukifunga hii ukaweza kupima pia vile wataka.
Mgomba una maji mingi?
Mgomba ubeba maji mengi, lakini pia yaweza zuia maji kwa muda mrefu.
Inshallah. Mbona green ya?
Tofauti variety.
Variety yake.
Oh.
Sasa ukifungulia ustadh ndio hivi aje hivi.
Sasa hii tulifungulia kwa sababu jua ni kali.
Yes.
Tukaona ile drip, ile button
Ile kutona tona
Kidogo kwa hiyo.
kidogo yatoka kwa uchache. Lakini kama uonavyo hapa kwa sasa ukiangalia hii
Bado matufaha hizi sio?
yote ya matufaa.
hii chukua ile ya matufaa pekee yake.
Lakini hapa kuna mapera ya kiajabu ajabu, mashallah, mbegu tofauti.
Ile pale tufaa. Mbegu tofauti.
Kuna mapera hapa, mashallah mashallah.
Pera design gani vikubwa hivi? Mashaallah. Mbegu tofauti eh?
Mbegu tofauti. Angalia na hili ni pera, kata liko tayari hili.
Pera hili. Mashaallah.
Na
Tuitoe?
Tunda ustadh, zungusha.
zungusha kabisa ngumu.
Inshallah. Shai kuona pera kama hili?
Na kama unavyo mashallah, yazaa ikiwa midogo.
Midogo. Tudio
Kuna mengine hapa lakini haya bado kufika, hayajakomaa.
hayajakomaa.
Hilo mpaka ulikate na kisu.
Ndapendwa na tungu ile.
Haya pigi
Malizana tunayo.
dawa. Twende kwa machungwa.
Onyesha pilipili kwanza alafu
Pera ile. Mashaallah, tabarakallah. Haya ndo katika elimu ambazo kwamba huzipati kwenye vitabu bana, mpaka ufike kwenye uwanja, mpaka usafiri, mpaka uzunguke. Ungeona wapi pera kama hili ukikaa Mombasa huko?
Naam, ustadha, hapa ni pilipili kama uonavyo,
Mashaallah. Mashaallah, ready kama hoho.
red kama hoho,
Na ukali vipi? Kama hoho pia.
zaidi.
zaidi ya hoho. Pilipili hizi
Ama tuonje kidogo bila maji tena.
itakuwa uzuri zaidi.
Lete makmuga hapo nikuonyeshe. Naona mashallah imefanana na hoho kama kubwa hoho.
Umfungulie.
Wa wa wa. Harufu tuyatosha kukuwasha.
Alafu kabla Abdalla hajakueleza hizi zinaitwa red eye.
Zeto?
Zinaitwa bird's eye, bird's eye view.
But aya.
Maanake za mea zikiangalia juu. Ukiangalia pilipili zingine umea zikienda chini.
Mashallah.
Na sana market yake ilikuwa ienda mpaka UK.
Sasa kwa hivyo sisi hapa Kenya mtuuzie, mama tuuzie hapa.
Kwa sasa tunauza local markets. Ukizihitaji tutakupa namba.
Sasa mimi nikitaka
Ukitaka pia tuweza kutundia, tutapima.
kilo moja waweza kupata kwa ngapi hizi?
Kilo kwa sasa tuauza kwa kilo shilingi 100. Na inshallah kesho twavuna soko la Alhamisi hapa kwetu Kitui, tuziingize kwa soko inshallah.
Inshallah rahisi sana. Inshallah, inshallah. Nishawahi kuzionja hizi, nzuri sana. Ni kali kweli kweli.
Kali kali kali.
Na mambo yake
Na
ya ukulima ni vipi pilipili? Haina kazi nyingi, haina maji mingi, ama yataka maji mingi?
kulingana na weather ya hapo sasa, maji ni kwa wingi kwa sababu ya
Hii pilipili yataka maji mengi.
Sababu ya ardhi. Hapa ni kama nilivyokueleza tena, ni mchango uitao maram.
Maram sio?
Maram hauzuii maji.
Na yachukua muda gani kuanzia kuanza mpaka utoke mpaka uanze kutoa pilipili?
Mashallah, hizi zilituchukua mwezi.
Mwezi tu.
Hata si tulishangaa.
Tangu kuweka mbegu mpaka itoke pilipili.
Hauweki mbegu, weka miche, seedlings.
Oh, mwaziweka zile miti midogo.
Zikiwa ndogo kidogo.
Kwa hivyo kama ni mbegu itachukua muda kidogo zaidi, labda miezi miwili ama zaidi.
Na si guaranteed 100% kama miti.
Miwili.
Oh, bora ni kuweka zile miche.
Naam, naam.
Mwezi mashallah si nini?
Alafu hii system yake irrigation ni tofauti. Zile ni button, hii ni drip.
Tofauti nini drip na button sikufahamu pale.
Sasa drip vile vile ito drip, ona ya drip maji
Oh, yatoka tone tone tu taratibu.
yatoka tone tone. Alafu uzuri wa drip haiharibu maji mengi, enda specific mahali kuna mti.
Oh, kwa hivyo ile button ni ile yatoka na pressure kidogo.
Button sana yatumika kwa matunda.
Hii ni kutona tona hivi throughout, siku zote, kila siku yatona tu, yatona tu.
Kwa matunda. Hii ni kutona tona throughout, wakati wote ya tona tona
Kwa kawaida wafungua kwa masaa. Sasa hii tumewafungulia tuoneshe, lakini mchana si vizuri kufungulia maji kwa sababu ya evaporation.
Oh, yatapanda maji.
Jua ni kali. Sasa utafungulia maji yatapotea na evaporation. Wakati mzuri zaidi ni kabla ya jua kuchomoza na baada ya jua kutua, sunset.
Haya, na hizi zingine green, zingine ni red.
Naam.
Ni kwa hazijakomaa hizi za green, sio? Ama ndo tayari zote?
Ni kwa zote ziko tayari, lakini ukiziacha sana baada ya kukomaa, nitakuonesha mfano labda.
uzanywea.
Ukiziacha sana za nywea, zikishanywea zabadilika.
Kwa hivyo mwavuna hivi hivi, zingine green, zingine red.
Naam.
Oh, na zote ziko sawa.
Market zote ziko sawa.
Sasa wakati wa maembe red zatumika sana kwa achari, pilipili ya achari
Achari yetu ya Kitui mashallah, sijui ushaionja ama inshallah.
Bado beba zetu tu za kutoka huko.
Takuonyesha za Kitui
Kwa hivyo ukali uko sawa sawa pia green na red.
zaidi
zaidi.
Yaani green ni kali zaidi kushinda red. Ama red ndo zaidi?
Zote mimi naona green ni kali zaidi.
Kali zaidi.
Naam.
Oh, na ni hiyo hiyo ni mbegu moja tu. Mara hizi zabadilika hizi.
Mbegu ni moja. Sasa ni ile ukiziacha sana kwa shamba, ukiziacha ndio zabadilika za nyekundu. Za komaa and then zikabadilika zikawa nyekundu. Sasa hapa kote tuliongeza ni pilipili.
Kwa hivyo kiweza kutoka kilo ngapi kwa estimate?
Hizi zote ni pilipili. Naam. Kwa kilo
Hii kipande hiki sio?
kipande hichi chote hapa tuweza toa kilo 100.
Inshallah.
Naam.
Ni nzuri basi kama ni kitu ya mwezi hii ni mara moja kwa.
Na pilipili sema kwa vile sasa jua ni kali, kawaida kuvuna kwake ni baada ya wiki.
Ha?
Naam.
Yaani kuanzia ile seedling mpaka kutoka kukomaa.
Lakini hapa kwetu saa hii tukivuna, tukisema tukivuna leo ama ni kesho tukivuna, Jumatano tena pilipili ziko tayari. Lakini kwa vile saa hii jua ni kali, saa hii
Oh, yani baada ishakomaa mti waja watoa pilipili, baada ya wiki atoka tena pilipili zingine watoa tena.
naam.
Sio kwamba warudi tena mwezi mwezi.
Lakini
Okay.
kwa sasa tumeipa kwa vile jua kali sana, tumeipa twavuna baada ya kila wiki mbili.
Kuanzia mwanzo ndio itachukua muda gani? Okay, inshallah.
Naam.
Nzuri. Shakufahamu. Kwa hivyo hata katika kuvuna mtakuja mkichagua kama kuna zingine ambazo ni ndogo hazijakomaa mwaziacha.
Ndogo zile ndogo kawacha.
Baada ya wiki mbili mtakuja tena.
Naam.
Oh. Na itakaa hivyo mpaka muda mchoke wenyewe.
mpaka mchoke wenyewe utakuwa
Mpaka mchokeni.
Oh.
na mti utakuwa mkubwa zaidi.
Okay.
Naam.
Hii ya green ndio mashallah, hii kubwa zaidi kushinda hii.
Kuna zingine hapa pia ukiangalia ni kubwa zaidi.
Utakuonja pilipili ustadh? Ah? Si una apple utazima makali.
Oh, mashallah.
Ah, hili la green nalo pia twalionja. Cameraman pole bana, hujaonja.
Matamu. Ili tamu zaidi ustadhi.
Mpe naye cameraman aonje bana.
Dalila nyingine.
Ah, mashallah, green matamu.
Green tamu zaidi.
Kusema ukweli, kusema ule ukweli wa hakika, haya ambayo kwamba ni natural tumeyaona kutoka kwenye ardhi asili na maji na nini, maapple yako tofauti taste yake. Tumekula hayo mengine hatujui yatengezwa vipi, labda ni GMO ni nini, hatujui. Lakini haya taste yake tofauti. Kwanza kuna ile ukali haina kabisa.
Wallahi.
Yale maapple mengine tukiyaonja utasikia yana ukali fulani hivi kama ulimi wadungika na ule ukali.
Nafikiri wengi mtakuwa mafahamu ukisikia hivi yale ya kutoka kwenye maboksi ama yale. Mimi yale nilokula Mombasa yote sijaonja kama haya. Sijasikia taste yake kama haya. Yale yana ukali fulani. Mashallah, na yanaona green matamu zaidi kushinda hata haya red, na yote matamu. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa. Kitu kuwa tabia natural na kuwa artificial. Tofauti kubwa sana.
Haya, hapa tuna ile inaitwa seedling ya apple. Tulipoona ile imefaulu, tukaona kwa nini tusiongeze.
Oh.
Tumeongeza.
Ongeza upande huu sasa.
Mti kama huu una miezi 2.5 kutoka tu upande.
Kutoka
Kwa hivyo inshallah
Kwa hivyo hapa mumeweka mbegu nyinyi ama mmeweka seedling pia?
mti seedling.
Nche.
So inshallah baada ya mwaka tutarajia itakuwa kama ile tumeonyesha pale juu. Naam.
Oh, apple kuanzia kuweka mpaka kukomaa ni mwaka.
Mwaka, naam. Naam.
Kule nafikiri umeeleza, sikusikia.
Naam. Sasa hii ndio miche.
hapa sasa, ukiangalia wana nyuki wafuata maji,
Ah.
na hawa nyuki kuna mizinga, kuna mizinga ya nyuki kule, twavuna asali karibuni inshallah.
Oh, kule kuna nyuki eh?
Kule kuna nyuki, ile mizinga ya nyuki ndio.
Ndio, ndio.
Sasa kufikiki
Ah, kufikiki. Ah, zikatolewa mbio tu. Na wakaa hivyo wazi wazi tu, sio?
Wakawazi hakuna
kwa chini, sema tuwezi fika karibu. Kwa chini waweka wire mesh. Weka wire mesh kwa sababu ya kuna wanyama. Kuna ule mnyama aitwa honey badger.
Ah.
Yule huja kwa mzinga akaja kala asali yote hata kwa vipi yule.
Oh. Ndio.
Naam.
Ujaribu hivyo.
Alafu sasa pia ustadh, maybe waweza uliza mfereji ni wa nini?
Ah.
Hii ni kuboost. Bado jua ni kali sana huko.
Ah.
So kwa hivyo kizungu zaitwa hydrants, waje wachomeka pipe yako, wanyunyiza kwa miti.
Pipe. Ah. Ah.
Na kidogo inakuwa maji yanaingia mengi kwa ule mti.
Ah. Oh, mbali na hii mlioweka system na hii pia
Na mbali na kusupport hii, kwa vile na miti iko chini bado ni midogo,
Mitilia pipe na maji.
hii lazima uisupport na hii. Bila hivyo
Elimu kubwa hii. Oh.
utaona mingine labda itakauka.
Itakauka. Kwa
Kwa sasa Ukambani kwetu jua ni kali.
hivyo tumeona apple, pilipili.
Na sasa hapa kuna avocado.
Kuna nini? Oh. Ndogo lakini hizi.
Avocado ndogo ni tumezipanda Novemba. Lakini naam.
Hizi.
Sasa hizi huja kama seedling vile nilikuwa nimekuambia. Naam.
Labda niulize kwa nini zote mwapanda seedling kama uchukui mbegu?
Naam.
Mbegu ni kazi ndefu ama
Seedling, mbegu itakuwa kazi ndefu, alafu seedlings
na seedling ni natural ama ni GMO?
ni natural.
Oh.
Ni natural.
Kwa hivyo ukiamua wewe mwenyewe ukifanya pia itakuwa.
Utafanya itakuwa ni katika,
Na ile inayotoka hapa utachukua mbegu yake waweza ukaipanda na ikawa pia.
naam.
kanasari
Ni katika mambo twayapangilie inshallah, tuwe na greenhouse yetu ya seedlings tuziweke hapo nursery, pia tutakuwa twauza.
Oh. Nasari zenu. Maanake mtu yoyote akisikia shamba yojua ni mbegu upande, sio ndo imee.
Naam. Teknolojia kidogo tume advance sasa.
haina uhakika ile kugerminate ukipanda mbegu, haina uhakika sana kama
Haina uhakika. Okay.
Naam.
Hiyo jambo kubwa mtu ajue. Watu wote mtu ajua mimi nitachukua mbegu niweke maji.
mahindi.
Kama mahindi. Mahindi pia mwachukua kama mtu ataka weka seedling kama weka mbegu.
Mahindi weka mbegu, mahindi hizo ni
Mahindi ni mbegu.
Oh, kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ndio
Manake pia mahindi pia ile ninio yake ni fupi, muda wake wa kukua. Mahindi ni miezi 3. Mti kama huu utaenda miaka 3.
Avocado.
Naam.
Ndio uanze kutoa mazao.
Naam.
Avocado ina muda basi.
Na mti wenyewe Baada hapo sasa ni
Na baada ya hapo Ukisha kuvuna itatoa mara ngapi tena ama itakuwa yatoa tu?
itatoa kulingana pia na maji.
Haina msimu kama maembe, sio?
Ukiwa na maji mambo mengi msimu waruka.
Itatoa tu. Hata maembe pia ukiona maji yatoa ama?
Kuna maembe specific siku hizi, especially kuna maembe inaitwa Kent. Ukiangalia kama saa hii hapa kwetu Kitui watu wengi wamepanda apple. Ziko kila mahali. Lakini over time zile zikija kuisha, kuna maembe huja ya msimu. Zamani tulikuwa tukiyaita dodo.
Ah, embe dodo.
Mtongoa kule kwenu ni
Sijui yale kidogo marefu hivi.
Masikio ponda.
Kisha masikio ponda
Sasa yale ndio yatakuja baada ya sasa msimu wa maembe unkwisha, lakini yale yataingia.
kwa msimu.
Naam.
Una bidii na pera ili. Una bidii na pera. Oh, tufaa.
Ustadhi, labda ukiuliza muulize kwa nini mti ni kala nyeupe huku chini, wana
Eh, ndio. Hii ni
Hii ni choka rangi ile ile rangi ya choka.
Aha. Ah. Kwa nini hapako?
Hii yasaidia sana kuzuia jua. Naam.
ule mti wanachoma direct sun
Isipige sana yani.
Kuchomwa direct
Eh.
sasa waunguza stem.
najua.
Hili kando likija kama cabbage ile ama nini?
Ni sukuma wiki.
Sukuma.
Naam.
Haikukusudiwa hii ama kusudiwa?
Pia wao wapanda yao
Wao wenyewe wapanda yao wenyewe.
Oh, yao wenyewe.
natural, haina fertilizer, haina.
Ah,
Naam. Sasa hapo ustadh, hii yote tumeweka avocado.
La green eh? Eh, avocado hizi ndo.
Lakini hii ni long term project.
Sasa angalia huko. Ng'ombe avocado hata na habari.
Hii ni long term, miaka 3.
Niko miaka 3 usema. Tukiwa avocado.
Miaka 3 ndio kuwa.
Avocado.
Naam.
Alafu msaidie na kisu ni mbuili.
Kwa muda.
Sana. Kata kata.
Wallahi tena.
Pera pera.
Pera pera.
Hili. Hili.
Kata kata.
Inshallah. Ndio neema kutembea.
Mashaallah.
Sio fil ardh.
Nakwambia yataka rekodi moja special ya basi nikajikata live tu hapo.
Ndio hapo sasa.
Masha.
Mbona kunzima nini?
Ah, gumu Sheikh.
Kasida.
Labda stima.
Nataka kuiangalia sasa.
Leta ndio pumzike sasa hivi najua.
Ah. Ah, mashaallah, nzuri sana.
Wala ndani.
Hebu tulionje pia tupitishe test yake.
Masha.
Nisikie moja kata.
Limeanza kuliwa na tungo alikuwa. Kipande kidogo kubwa hilo.
Kata tena hiyo mara mbili.
Mashaallah. Pera. Taibu. Inshallah.
Kama apple.
Cameraman.
Kameramani haonekani.
Pera.
Ndio ile pera. Ah.
Tuende tupumzike, tuendelee na session nyingine saa.
Tena.
Kunini on rice.
Ikiwa wakiwa wadogo yani nataka wachungwe.
Alafu siri hii miti ikishakuwa mikubwa hivi sasa hata dawa wapunguza. Yajisimamia yenyewe.
Avocado sio?
Ah, hii ni michungwa.
Hii michungwa.
Mchungwa.
Ukiona miba mlimao kama hivi.
Ah.
Na ukitaka kujua tofauti ki nini wakata hivi, si harufu ni ya.
Wanusa.
Utasikia limao, miba mingi.
Na vijimiba kidogo.
Ndio nikavaa buti mimi. Poleni.
Kutuambia baba.
Miembe kule ni midogo tu.
Tukavaa njumu zetu.
Ndio
Naam.
Ba. Wape na wengine waonje huko.
Tuweza pitia hapa ndio tuone miembe kidogo.
Yote hii sio?
Yote ni sawa.
Ya hiyo yote michungwa, michenza.
Alafu ikiwa chini ya kivuli hivi haikui sasa.
Yeah.
Yataka jua ndio ipate ile
Akajua. Polysynthesis.
photosynthesis.
Ama photosynthesis. Tulisomeshwa hiyo tukaona kwa madaktari shule.
Bana, photosynthesis.
Shapa huko.
Nini?
Mwembe.
Tomato hii?
Tomato mpondo. Oh yeah.
Hivi vidimbwi ilikuwa vya wanyama kunywa maji.
Hii ndio hiyo Kent.
Ah?
Hii ndio hiyo Kent.
Ipi?
Huu hapa.
Hii pia ni miaka 3. Kwa hivyo yataka uwe na subra ukiwa mkulima.
Kwa miaka 3 yote alipofanya kazi tu.
Kwa mfanyakazi watia dawa,
Maji.
maji.
Tueleze changamoto ba.
Changamoto ustadhi kubwa ni nini? Maji, hali ya anga, mchanga, maradhi,
Mchwa.
mchwa. Mchwa yuko kwenye wadudu. Sasa ukiangalia mti kama huu,
Ndio nasema hiyo video ilikuwa peke yake.
Ya changamoto.
ukiangalia mti kama huu wauonaje? Unaona uko sawa?
Huu. Umekomaa ama?
Unaona uko, si ndio? Unaona uko sawa. Lakini mimi nitakwambia hii ni maradhi yote.
Majani yake tutakuonyesha.
Magonjwa. Hii
Mimi nisameheni jamani. Kwanza nitakae pale.
Hata mimi.
Nini?
Ngoja tumalize na makudhumani tukate.
ni ugonjwa. Lakini kwa sasa twapiga dawa.
Basi pika basi na makudhumani.
Ikiwa mkubwa hivi.
Tunda lenyewe ndio ile. Na bado litazidi kuwa kubwa.
Mashallah. Mashallah.
Hapa bado litazidi kuwa kubwa.
Sasa hili ni chungwa lakini danzi yani, sio?
Kwa kizungu ita pomelo. Naam.
Mashallah. Kubwa. Wewe sikilishika hivi.
Ilikuwa makudhumani. Haya hapa njoo yote. Lakini yalipatwa na ugonjwa, tukujua ni ugonjwa gani.
Hiyo makadhumani.
Ikafa yote, tukabaki na mti mmoja ambao ndio huu.
Wa wa wa.
Matunda ya peponi.
Peponi tu.
Sawa.
Beki hii peke yake.
Huu ndio umebaki.
Hamkuelewa maradhi gani wala sababu nini?
Tukija kujua isha hatukuweza kuininia kuisaidia.
Na ilikuwa mingapi?
Takriban miti 10.
Wah, ikafa yote.
Naam, kafa yote. Sasa hayo ustadh, hili nitakukatia, liko tayari hili.
Lishaiva hili. Mashallah.
Utasikia utamu wake.
Mashallah. Hilo lishaiva hivi. Green huko red.
Kuiva si kwa sababu iwe red.
Sio si lazima lote.
Hata
Tofauti na ya kule Chuloni.
sana, hili tamu sana sana.
Mashallah. Akudhumani. Supermarket sasa hii wa.
Hayo na yale madanzi na dragon fruit. Mzee Alimu amepanda, yauza sasa, yavuna. Ni ghali sana.
Huko nini? Embe.
Huku ni machungwa.
Sio?
Gani? Machungwa.
Machungwa pia? Mbona vidogo?
Ndio yao ya kuwa.
Oh.
Huu ni mchenza ustadhi. Tofauti, sijui utaona tofauti.
Chenza.
Utajua tofauti
Ipi chenza hii?
na huu mchungwa.
Ila tofauti. Nafanana kabisa kabisa.
Haoni tofauti? Angalia
Majani tu kidogo, sio?
majani yake yankwenda wewe. Haya, angalia juu.
Oh, haya. Anguka hivi.
Alafu sasa kuna pixie na kuna machungwa. Tofauti ya pixie na machungwa ni texture ya nini? Texture ya nje.
Ya nje.
Pixie wasema ziko smooth. Machungwa itakuwa iko rough.
Goro.
Sasa huu season ya pili kuzaa. Kwa hivyo inshallah
Maji yake vipi machungwa? Yana maji mengi?
maji
Ya kwa hiyo button ama yakiwa dripping?
button. Shaona hata hizi.
Button, eh?
Hizi tulizifungulia badala ya hiyo button itoe maji itoe direct.
Oh, bali ya kufungua kile
Alafu labda waweza uliza kwa nini twatengeza
manyasi. Si kama kule kuzuia maji.
kando na manyasi. Oh, ni hizi zinchimbiwa round hivi.
Ah, zinchimbia mkwenda chini.
Sasa hii ni machungwa. Hii ni kwa sababu kuna hizi shoot roots zake za spread kando. Sasa wakati watia mbolea, watia ile hiyo mbolea, waambiwa uweke kwa kando.
Ah.
Venye mti wapanuka ndio roots zake pia zapanuka.
Ndio itakuja kuchukua huko. Okay.
Sasa watengeze hivi waweka kwa huko kando.
Kuja kuchukua huko ndio.
Haija kuchukua huko.
Sasa ni machungwa. Inshallah machungwa yatakuwa kwa wingi safari.
Na tangu ianze chini machungwa usema mpaka kukomaa miaka 3 kama avocado.
Miaka 3. 3 pia.
Na ukishakutoa, ukishakuvuna mara ya kwanza utakaa tena bado mjajua.
Hatujavuna, lakini wasema ukiwa na maji waweza vuna season nyingi, mara nyingi. Hili ni chungwa sasa. Unaona texture yake ni rough.
Mashallah. Rafu.
Hili liko rough. Hili ni chungwa.
Hayako mbali basi haya.
Chungwa.
Hayako mbali kabisa. Uliona kwa zamani hivi. Mashallah.
Limau.
Limao eh. Makazi nao.
Makazi na so
Mambo hayo yafanana pia.
nini?
Limao, roots zake, mambo yake kuchimbiwa kama machungwa, kila kitu.
Ni family moja inaitwa citrus. Citrus plants.
Kwa hivyo kile unachokifanyia mchungwa ndo akifanyia mlimao.
Lakini sasa utaona watu wengi malimao. Angalia kama mashallah.
Umetoa huo. Watu wengi malimao
Unajua malimao yani watu waachilia.
yadharauliwa. Acha yako yenyewe.
Sasa ukiona hii ni wadudu.
Hivyo vitoni. Bado kukomaa pia.
Bado.
Mpaka ile rafu makubwa.
Sasa ona kama huu ule ulikuwa na hiyo ugonjwa.
Pia nshika hiyo ugonjwa.
Lakini yaisha kwa sababu ya dawa hii ni tofauti, anza badilika. Yarudisha ile kala yake.
Kuna na haya imebadilika rangi haya.
Kubadilika rangi wasema kwa sababu ya jua kali. Sasa hii kwa ninio kwa miti waita abortion.
Oh, ishaharibika. Mimba imeharibu.
Yo mimba imeharibu. Yote ile iko rangi hii yataanguka.
Kigusa tu.
Hata bila kugusa, ukiacha atakuja anguka.
Anguka tu yenyewe. Na ndo basi haitumiki tena hii. Ama itakuwa kama ndemu.
Unaona?
Ukikata haiwezi kuwa kama ndemu.
Kajaribu.
Tuje tukajaribu.
New shoots hizi.
Ndio.
Ya maja.
Imeimarika.
Umeimarika.
Haya mambo mpaka experience.
Haya mambo mpaka experience, mpaka upate wale agronomists, experts.
Experts pia.
Hawezi fanya peke yako. Sasa kama hiyo mikudhumani ilikufa ni hivyo, hatujui.
Hamujui papa.